Asante sana Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante sana wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga. Kuna tukio kubwa limetokea huko duniani na tukio hili linahusisha vitendo vya kigaidi. Kwanza kabisa tuwatakie pole wote ambao wamekumbwa na sekeseke ama na tukio la kigaidi ambalo limetokea katika mji wa Crocus huko Moscow nchini Urusi, kwa sababu tulishazungumza siku zote ama siku moja kwamba vita mara nyingi huwa ni sehemu, ugaidi ni sehemu ya vita siku hizi, na watu wa magharibi mara nyingi wakishindwa vita basi huamua kuunda makundi ya kigaidi. Watu wa magharibi wakishindwa vita huamua kuunda makundi ya kigaidi. Lakini vile vile usisahau kwamba ndani ya Ukraine yako makundi mengi sana ambayo yanalipwa na Marekani, ambayo yanalipwa na Umoja wa Ulaya, ambayo yanalipwa pia na Volodymyr Zelensky mwenyewe kwa ajili ya kupambana na taifa la Urusi, kwa ajili ya kupambana na wanajeshi wa Urusi. Kwa hiyo vita siku zote wa magharibi wakishindwa vita mara nyingi basi hutumia mbinu za kigaidi ama kuunda makundi ya kigaidi ili kuweza basi kukamilisha malengo yao. Utakumbuka makundi mengi ya kigaidi ambayo unayoona sasa hivi, makundi mengi sana ya kigaidi yalifadhiliwa ama yalianzishwa na Marekani. Na ugaidi ulianzia Umoja wa Ulaya, na ugaidi ulikuja kuchachamaa zaidi miaka 1980, na makundi mengi sana yalianzishwa mwaka 1980, na mwanzishi mkubwa wa makundi hayo ya kigaidi ni Marekani mwenyewe. Isipokuwa Marekani ana tabia ya kwenda mbele na kurudi nyuma, ana tabia pia ya kugeuka wakati mwingine. Usipokuwa makini, yeye mara nyingi anaangalia maslahi yake binafsi. Kwa hiyo vita, anaposhindwa vita, anapoona mambo yaendi Marekani, basi amekuwa mara nyingi akichomeka makundi ya kigaidi ili mradi tu basi dunia istawalike, ili yeye Marekani aweze kupenyeza na kupitisha ajenda zake ili kukamilisha malengo yake. Ugaidi ni sehemu ya vita, na makundi ya kigaidi yamekuwa yakitumika aidha kuanzisha vita mahali fulani. Makundi haya yamekuwa yakitumika aidha kusababisha vurugu mahali fulani. Yaani makundi, kuna malengo ya kuanzisha makundi haya ya kigaidi unasikia labda lakini sasa haya makundi ya kigaidi, maana neno ugaidi, kuyaita makundi ya kigaidi, kulita kundi fulani kundi la kigaidi, ni mpaka kundi hilo lifanye kitendo cha kigaidi pasipo kufuata taratibu na sheria za Umoja wa Kimataifa, ama kuua watu ama kuchinja watu ama kuvamia vijiji, kuteka watu na kufanya nini. Hayo ni matendo ya kigaidi. Yako makundi mengine Mashariki ya Kati, Marekani na Umoja wa Ulaya wanayatambua kama ni makundi ya kigaidi, lakini makundi hayo yanakuwa mara nyingi sio ya kigaidi, isipokuwa kwa mataifa yao yanatambulika kama ni makundi ya kiharakati, yaani wanaharakati ambao wanapigania haki ama wanapigania uhuru wao au wanapigania ardhi yao au wanapigana juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanawahusu wao. Sasa kwa mfano Hamas, tuseme, kwa mfano na Wahuthi pia, Islamic Jihad, The Resistance Army of Iraq, na makundi mengine, makundi au the Al-Daesh, makundi mengine ni makundi ya kiukombozi katika mataifa yao, ni makundi ya harakati katika mataifa yao, isipokuwa sasa yamepewa sifa ya kuwa ni makundi ya kigaidi na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani kwa ujumla. Lakini makundi hayo ukifuatilia unakuta kwamba sio makundi ya kigaidi, ni makundi ambayo yanapigania taifa lao. Kama Hamas wanatambulika kama ni makundi ya kigaidi na Umoja wa Ulaya na Marekani na Israeli, lakini wakati huo huo Hamas wanatambulika kama ni makundi ya kiharakati yanayopigania ardhi, wanaopigania uhuru wao na ukombozi wa Palestina. Kwa hiyo ugaidi Utategemea umesimama wapi kuwaita wenzako magaidi. Sasa kwenye kitabu hiki cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, tumekwisha zungumza kiundani kinaga ubaga humu ndani, vita kwenye chapter vita dhidi ya ugaidi, na gaidi ni nani, na kwa nini unapomwita mwenzako gaidi unakuwa umesimama katika upande gani? Kwa sababu neno gaidi lina maana pana, inategemea na maslahi ulionayo na kundi husika. Kwa unapoona watu mbalimbali, kwa mfano ISIS ama IS Islamic States ni kundi ambalo lilianzishwa miaka ya nyuma kidogo, sio miaka mingi sana, 2008 mpaka 2013 na 14 likapamba moto. Lakini IS ni kundi ambalo lilianzishwa na Marekani. Tunafahamu historia ya IS, kudhoofisha harakati za Mashariki ya Kati, kudhoofisha dini ya Kiislamu, kusababisha ukosefu wa amani Mashariki ya Kati ili Marekani aweze kukamilisha malengo yake Mashariki ya Kati. Ama hawa IS hawajawahi kutangazwa moja kwa moja kwamba IS wanafadhiliwa na Marekani, lakini moja kwa moja IS wanapigana dhidi ya maslahi ya Marekani, sababu wapo kinyume na wenzao, wapo kinyume na Wahouthi, wapo kinyume na Hamas, wapo kinyume na Hezbollah, wapo kinyume na Islamic Jihad, wapo kinyume na The Resistance Army of Iraq. Isipokuwa IS wao wanafanana sana, wana uhusiano wa karibu sana na the Kurdistan ambao wako Iraki, wapo karibu sana na kundi la Al Daesh Pakistan na maeneo mengine, na wapo karibu sana makundi mengine ambayo yako ndani ya Syria na maeneo mengine duniani, kama unavyosikia makundi kama Boko Haram, kama unavyosikia makundi kama IDF na makundi mengine. Sasa IS ni kundi ambalo mara nyingi limekuwa likifadhiliwa na Marekani na muasisi wake ni Marekani, ila katika historia IS muasisi wa IS alikuwa ni Myahudi, ni mtu mwenye asili ya Israeli ambaye alijifanya yeye sio Muisraeli wakati ni Muisraeli. Utakumbuka kiongozi maarufu anayefahamika wa IS anafahamika kama Ali Baghdadi. Ali Baghdadi huyu ndo msimamizi na ndo alikuwa kiongozi mkubwa wa IS, lakini kwa sasa hatupo naye tena. Na wasema hatupo naye tena, wasema alishauawa 2013 2014. Marekani ilitangaza kumwangamiza ama kumuua kiongozi wa IS ama ISIS, lakini mpaka sasa hivi mwili wake haujulikani ulipo na kaburi lake halijulikani lilipo, lakini IS bado wapo maeneo tofauti duniani wanafanya kazi kubwa mno. Sasa tukio ambalo limetokea nchini Urusi ifahamike kwamba ni tukio la kigaidi kubwa ambalo limesababisha vifo vya watu 80. Ripoti ya jana kwamba walikuwa wamekufa watu 40 katika concert ama kongamano la sherehe ama muziki katika mji wa Crocus huko nchini Moscow nchini Urusi. Lakini baadaye kumekucha tarehe 23 idadi imeongezeka kwamba wamekufa watu 60, lakini mpaka sasa hivi tunazungumza wamekufa watu wasiopungua basi 80 katika tukio ambalo limetokea huko nchini Urusi, na pengine wengine 100 wakiachwa kama majeruhi. Hakuna mtu aliyehusika moja kwa moja na hiki ambacho kinaendelea nchini Urusi, lakini pia vile vile tumefahamu kwamba IS wametangaza kwamba wao ndio wamehusika, na taarifa za FSB ama KGB ambao wamezitoa wanasema wazi kabisa kwamba waliohusika na kundi hilo na mambo hayo wametokea Tajikistan. Unajua kuna Tajikistan, kuna Kazakhstan, kuna Uzbekistan, kuna Pakistan, kuna Afghanistan. Ni mataifa ambayo kwa mashariki kusini mwa Asia, lakini kusini mwa Asia ile amepakana na sasa na Urusi afu na Ulaya mashariki. Sasa wahusika wakubwa wa tukio hili la mauaji ambalo limetokea nchini Urusi kwamba asili yao wametokea basi Tajikistan wote kwa ujumla wao. Na ifahamike kwamba IS ni kundi kubwa na ni kundi ambalo limejidhatiti katika mambo mengi na wana uwezo mkubwa wa kupanga mipango wanavyotaka wao. Kumbuka walikuwa wapo mpaka Sumbiji hapo IS. Walifanya tukio mpaka Uganda hapa IS. Kwa sababu IS wana ushirika mkubwa na IDF. Washafanya tukio wapo mpaka Kongo au IS.
Wapo Mali, wapo Libya, wapo Niger, wapo Burkina Faso. IS wako maeneo mengi sana duniani, wamejitanua sana, wana nguvu sana, lakini kundi hili ni kundi ambalo linasadikika kwamba linafadhiliwa na Marekani. Lakini ndani ya kitabu hiki cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu tumezungumza mengi sana kuhusu vita dhidi ya ugaidi, na tumezungumzia pia chimbuko la IS hawa ambao wanasumbua sasa hivi, ambao wamefanya tukio kubwa la ajabu katika historia ya Urusi. Sasa raia waliohusika na tukio hilo ndani ya Urusi kuwa watu 80 ni raia wenye asili ya Tajikistan. IS wamedeclare kwamba wao ndio wamehusika na mauaji hayo, lakini IS hawa hawajazungumza kwa nini wamehusika na mauaji haya, hawajazungumza kwa nini wameamua kuua watu wengi kiasi hicho ndani ya Urusi. Sasa hatujui uhusiano wa Urusi na IS ukoje, sababu uhusiano wa Urusi na makundi mengine unafahamika, ila uhusiano wa Urusi na IS ndio ufahamiki. Kumbuka Urusi uko vitani na mataifa ya magharibi mpaka sasa, usisahau hilo. Na kumbuka Belgorod hapa juzi tu kuna matukio ya kigaidi yamefanyika. Belgorod ni jimbo ambalo liko ndani ya Urusi na watu wengi sio wamekufa, na lakini Urusi walipambana sana kuhakikisha kwamba usalama unapatikana ndani ya Belgorod. Lakini pia vile vile baada ya hapo tutaendelea sehemu ya pili. Hasa kitabu hiki kimezungumza sana juu ya vita dhidi ya ugaidi na historia ya makundi yote na nini maana ya ugaidi na kwa nini kuna ugaidi duniani. Ukurasa wa 122 tumezungumza hapo, huwezi kuona vizuri, tumezungumza juu ya vita dhidi ya ugaidi. Kitabu hiki ni shilingi 32,000 tu. Bei ya mtoto wa mkulima shilingi 32,000 tu. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate hiki kitabu Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Asanteni sana.